نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nausia nafsi yangu kwanza, hatimaye kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui yetu ya leo, ikiwa ni khutba yangu ya kwanza katika masjidi hii, Masjidul Khairat, asalullah alazim, na muomba Allah tabaraka wa taala atuwafikie kudumisha ibada hii adhim katika msikiti huu ila an taquma saa, mpaka kiyama kisimame. Watukufu wa Islam, maudhui yetu ya leo tutakwenda kuzungumzia hurmatul masajid, utakasifu ama utakatifu wa misikiti. Hurmatul masajid ayuha alahibba, utukufu na ubora wa misikiti. Lianna Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tadhamana, amechukua dhamana kubwa, ametuhakikishia na Fa innal masajida, kwa sababu hii misikiti yote tunayoiona, lam tubna illa liyubada Allah wahdahu fiha, haijajengwa kwa lengo lingine, bali imejengwa misikiti kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndani yake. Popote utakapoiona nyumba hii, utakapouona msikiti, Muislamu afahamu ya kwamba kusudio la kujengwa kwa msikiti ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo itekelezwa ndani yake. Lidhalik, kwa sababu hiyo anatakiwa Muislamu azingatie, afahamu ya kwamba msikiti ni sehemu tukufu. Kwa hivyo hata yeye ana wajibu wa kuimarisha msikiti na kuhakikisha kwamba nyumba hiyo iko katika hali nzuri. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Layth bin Abi Sulaim anasema, balagha Aba Dardai anna Salman al-Farisi radhiyallahu anhu. Layth bin Sulaim bin Abi Sulaim anasema alifikiwa na habari Abu Darda. Abu Darda ambaye kwamba alikuwa ni gavana wa sehemu ya Syria wakati wa khilafa ya Umar ibn Khattab. Zilimfikia habari bwana huyu ambaye kwamba ni sahaba wa Mtume, anna Salman al-Farisi, ya kwamba Salman al-Farisi ambaye pia Salman ni sahaba wa Mtume, habari zilizomfikia ni kwamba ishtara khadiman, Salman alinunua mjakazi, alinunua mtu wa kumfanyia kazi. Fakataba ilayhi yuatibu, Aba Darda akaandika barua ambayo kwamba anaiandika kumpelekea Salman al-Farisi, yuatibuhu, anamkemea kwa jambo hili la kuweka mfanyikazi nyumbani kwake, akimwambia ya akhi, ewe ndugu yangu, tafarraga liibadati, hebu jitafutie muda kumwabudu Allah, akimwashiria kwamba step uliofikia ni uwanja uliouingia ni wa dunia. Hapa kwamba wewe sasa umefikia pahali unataka mfanyikazi, bimaana dunia inaanza kunyemelea wewe. Tafarraga liibada, hebu jiwekee wakati wa kumwabudu Allah, achana na ulimwengu wa dunia. Qabla an yanzila bika min albalai ma la tastati'u fihi alibada, kabla ikufikie matatizo, kabla ikufikie majanga ambayo kwamba hautoweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kafanya tendo gani huyu mpaka anapata kemeo hili? Ni kwa sababu tu amejiwekea mfanyikazi nyumbani kwake. Kule kujiwekea mfanyikazi inaashiria tayari kwamba huyu dunia imemtazama, imeashiria kwamba huyu dunia ameipatia uso wake. Anaambiwa tafarraga alibada, achana na masala ya wafanyikazi, wakati wako uweke ni wa ibada, wakati wako iwe ni wa shughuli za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu isije kafikia wakati sasa hauwezi Ni mzuri, wahakikishe nyumba ya Allah iko kwenye hali nzuri. Hiyo ndiyo kazi ya waumini. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda anamwandikia Salman al-Farisi ya kwamba mimi nilimsikia Mtume wa Allah tabaraka wa taala, swala na salamu ziwe juu yake, nilimsikia Mtume akisema almasjidu baitul muttaqin, ya kwamba misikiti ndizo nyumba za wacha Mungu. Misikiti ndio sehemu za wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndio wanapata utulivu wao, huko ndio wanahakikisha msikiti uko kwenye hali nzuri ya ibada. Lakini angalia leo Waislamu wanashindana kwenye kutengeneza majumba yao. Huyu akiweka louvers, huyu anaweka madirisha gani? Sliding window. Huyu ameweka louvers, nami naweka sliding window. Huyu ameweka tiles, mimi nitaweka za mbao. Huyu ameweka za mawimbi, mimi nitaweka ukiingia ni kana kwamba uko baharini. Kwa watu wanashindana namna hiyo. Jirani kashaingia huku, ameona TV kubwa ile bana inawaka, ukiitazama tu inawaka, password yake ni macho yangu. Kwa hiyo mzee akiwa nyumbani akitazama TV yake itawaka, kwa sababu kashaitengeneza, haiwezi kuwashwa na chingine ila macho yake. Tunashindana katika hayo, lakini tuangalie Abu Darda anamweleza nini sahaba wa Mtume Salman al-Farisi. Sisi tunashindana tu, bwana fulani ana mfanyikazi, nami natafuta mfanyikazi. Fulani anasomesha watoto wake shule fulani, wanaenda na basi, nami wangu nawatoa waende shule ya gari. Hapo tunashindana, lakini tuangalie Allah anasema nini kuhusiana na waja wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa habari za waja wema akituambia, ulaika yusari'una fil khairat, waja wema wanatangulia, sikizeni, wao wanashindana kwenye matendo mema, hawashindani kwenye majumba, hawashindani kuleta TV, hawashindani kuweka wifi, hawashindani kwenye dikoda, bali wanashindana kwenye mema. Wahum laha sabiqun, na hapo kwenye mema ndio wao wanashindana. Mwanangu amehifadhi Qur'an, nami nataka wangu hifadhi Qur'an. Jirani watoto wake wamehifadhi wote Qur'an, nami wangu insha Allah watahifadhi Qur'an. Jirani amepeleka sementi msikitini kwa ajili ya sadaka, nami nitapeleka mbili kwa ajili ya sadaka. Hiyo ndio kazi ya watu wema, lakini sio wana. Naona sasa hivi amegeuza bati lake, ameweka grade sheet, na mimi naondoa langu naweka grade sheet. Ah, huyu ameniiga, naondoa bati naweka vigae. Imaru masajid, kuimarisha misikiti ambazo kwamba misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatakiwa waumini wa kweli wacha Mungu wasikilize maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Abu Darda anamwandikia Salman al-Farisi, akimwambia Salman al-Farisi, liyakun almasjidu baituka, e Salman al-Farisi, msikiti iwe ndio nyumba yako, msikiti iwe ndio habari yako kuu katika maisha yako. Wahakikishe, je, msikiti uko vizuri ule unaosali karibu yako? Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mimi nilimsikia Mtume. Abu Darda anamwambia Salman al-Farisi, mimi nilisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, akisema almasjidu baitul muttaqin. Nilimsikia Mtume akisema kwamba misikiti ni nyumba za wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dhamina Allahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu amechukua dhamana, amechukua hakikisho, ameweka ahadi kwa kina nani? Kwa hao wacha Mungu. Liman kanat buyutuhum almasajid, Mwenyezi Mungu amechukua dhamana kwa wale ambao kwamba nyumba zao itakuwa ni misikiti.
Fawqi sab'i samawat, inayotoka mbingu ya saba kwa wale watu ambao wataichunga misikiti vizuri. Mwenyezi Mungu anawaahidi amani ndani ya nyoyo zao. Na zawadi ya pili, warahati, faraja, mambo yao kufunguka, maisha yao kwa mepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku pasi na hesabu. Allah awaruzuku kwa njia ambazo kwamba hawatarajii. Lakini je, tupo tayari kuhakikisha kwamba misikiti ndiyo makazi yetu, ndiyo sehemu yetu? Waljawazi ala sirat, Mtume anasema kisha Mwenyezi Mungu atawapatia wepesi wa kuvuka sirat, ile sirat ambayo kwamba adako min ash-sha'r, ni nyembamba zaidi ya nywele. Wa fiha kalalib, na kwenye sirati hii kuna kalalib. Kalalib ni mfano wa chuma za bucha, zile chuma zinazoangika nyama bucha, Waarabu wanaziita kalalib. Kalalibu hizi ndio zitakuwa kwenye sirati. Mtume anasema famakhdushun muthallami, watu watavuka sirati na hizi chuma zitawakatakata, hasba al-a'mal, kwa matukio ya matendo yetu. Sasa ikiwa chuma hizi zinazunguka kwenye sirati, imeshika ni sikio, imeshika ni shavu, imeshika ni mkono, inapasua. Sasa wanaoitazama misikiti, zawadi aliyowekea Allah ni kwamba watavuka hapa kwa salama kabisa, bila jeraha ya aina yoyote. Wala ambao kwamba wataamua maisha yao ni kuhakikisha kwamba nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala wanazichunga, kwani Allah Tabaraka wa Ta'ala ametueleza, ma kana limushriki an ya'muru masajid Allah, ma kana limushrikina an ya'muru masajid Allah, haifai kwa washirikina kuitazama misikiti ambayo ni nyumba za Allah. Haifai kabisa washirikina kwamba ndio wao ni wasimamizi, wao ndio wanatunza, wanachunga nyumba za Allah. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah, lakini wanaofaa kuitazama na kuchunga misikiti ambayo ni nyumba za Allah ni wale waliomwamini Allah, wale waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hao ndio wana jukumu la kuhakikisha misikiti iko vizuri. Hao ndio wana jukumu kuhakikisha kwamba sehemu ya kutawadhia iko vizuri. Hao ndio wana jukumu kuhakikisha vyoo vya msikiti vipo hali nzuri. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakat wa lam yakhsha illa Allah. Wanaobeba sifa hizi, hawa ndio wanaotakiwa kuhakikisha misikiti iko vizuri, waliomwamini Allah wakaamini kwamba siku ya mwisho ipo, watalipwa matendo yao, wakawa ni wenye kusimamisha swala, wakawa ni wenye kutoa zaka, na kawa hawaogopi isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake, hawaabudu isipokuwa Allah jalla jalaluhu peke yake. Hawa ndio wana haki ya kuhakikisha token ya msikiti haikatiki. Hawa ndio wana haki ya kuhakikisha sauti ya msikiti haizimi. Hawa ndio wana haki ya kuhakikisha msikiti uko msafi, watu wamwabudu Allah jalla jalaluhu. Hurmatul masajid ayuha alikhwa, utukufu wa msikiti. Yenye ndugu zangu, la kwanza tufahamu msikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu amechukua dhamana kwa wale watakaoitazama misikiti kwamba Allah atapatia amani na atawapa faraja ya mambo yao na atawapitisha siratu kwa wepesi, wataivuka siratu kwa wepesi, wanajati minan nar, kisha Mwenyezi Mungu atawaokoa na moto, ila ridwani rabbi tabaraka wa taala, na watashukia kwenye radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni watunzi wa misikiti, sio kwamba msikiti bana una wenyewe ule. Hapana, msikiti ni Sisi waswaliji ndio wenyewe tuhakikishe kwamba nyumba za Allah zinakuwa vizuri na watu wahakikishe wanadumisha ibada. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha sa'ilun yawm al-qiyama kulla ra'in, Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza siku ya Kiyama kila mlezi, kila msimamizi wa family, kila aliyopewa majukumu. Na sisi tunayo majukumu kwa kusema la ilaha illa Allah, tumebeba majukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahafidha am dhayaa, je, tumehifadhi majukumu yetu ama tumeyatupa? Hata yusalu rajul an ahli baitihi, mpaka mtu ataulizwa juu ya familia yake mmoja baada ya mwingine. Utaulizwa sasa, watu wako walisali, mke wako alisali, mwanao alikuwa akiswali? Maswali haya ni kwako. Anasema mwanachuoni Al-Imam Ibn Baz, anatuambia nini imamu huyu? Hathu auladakum ala almasajid wa ala hifdhi kitabillah, wahimizeni watoto wenu, wahimizeni watoto wenu washikamane na nyumba za Allah, misikiti. Wahimizeni watoto wenu wawe makazi yao na sehemu yao ni msikitini. Wa ala hifdhi kitabillah, na wahimizeni watoto wenu kuhifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walakum mithlu ujurihim, na nyinyi mtapata mfano wa malipo yao. Kwa Muislamu akikaa amwambie mwanawe, nenda msikitini, nenda ukafanya usafi msikitini, kachukua Qur'ani ukae usome msikitini. Muhimize mwanao ahifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walakum mithlu ujurihim, nanyi wazazi mtapata mfano malipo yao. Watoto wetu wako hivyo, tunawahimiza katika hayo. Wako wapi misikitini sasa? Wanasomeshwa dini yao? Leo nyumba ya Allah kama hii ilikuwa mahama, imehama na majengo yote haya mengi ni ya watu waliosema la ilaha illa Allah, lakini msikiti huu ulikuwa umehamwa. Na sio mwingine anatakiwa kuimarisha, ni mimi na wewe ambao tumesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuhakikishe ni sehemu ambayo watu wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndiyo nyumba ya wacha Mungu wote. Qala al-Hakim Ibn Umayr sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Hakim bin Umayr sahaba wa mtume huyu, rafiki yake mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema nini? Kunu fi dunya dhiyafan, enyi watu kaeni kwenye dunia wageni. Kunu fi dunya dhiyafan, kaeni kwenye mgongo huu wa ardhi kama wageni, kwa sababu mgeni hana amani mpaka arudi kwao. Wakati wowote anaangalia nauli yangu ipo, je, chakula changu kinaniwezesha kubaki hapa kwa muda gani? Natakiwa kurudi nyumbani sasa hivi. Kwa hiyo mgeni wakati wote ana wasiwasi, na muumini anatakiwa wakati wote ana wasiwasi, kwa sababu hapa sio kwao, bado yuko safarini. Ndio Hakim bin Umair anatuambia sote, kunu fi dunya adiyafan, kaeni kwenye dunia kama mfano wageni. Watakhidhu almasajida buyutan, na muichukue misikiti kwamba ndio nyumba zenu. Leo nafika msikitini, chooni kumeandikwa hakuna kuoga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu waoge wapi kama sio msikitini? Choo cha msikiti kimeandikwa hakuna kuoga. Kwa hiyo ukija jua kali kama hili, mwili umejaa majasho, usijimwagie maji ukaswali kwa amani. Kuna onyo pale kumeandikwa Ndio nyumba yetu sote, na tunatakiwa kuitunza na kuichunga. Anatuambia Hakim bin Umair, kunu fi dunya dhiyafan, kaeni kwenye mgongo wa dunia huu mnaokaa kama mfano wageni. Watakhidhu almasajida buyutan, na muifanye misikiti kwamba ndiyo nyumba zenu. Waallimu qulubakum arriqa, na zifundisheni nyoyo zenu kuwa na upole, kuweni na upole kwenye nafsi zenu. Waakthiru tafakkura walbukaa, na kuweni na wingi wa kufikiria masala ya akhira, kufikiria masala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walbukaa, na kuweni wingi wa kulia nyie, mkikaa lieni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La takhtalifanna bikum alahwa, wala msizungwe na matamanio ya dunia. Dunia isiwazunge, kuweni macho, kuweni wapole, chukueni misikiti kwamba ndio nyumba zenu, na kuweni na fikra zilizokuwa sahihi. Kisha mkilia lieni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, machozi yadondoke kwa hofu ya Allah jalla jalalu. Lakini angalia wangapi wanalia kwa sababu bibi zao wanataka talaka. Mtu anatoka na machozi kwa sababu eti mwanamke anaombaga talaka. Mtu analia kwa sababu ameachwa na girlfriend, lakini hajawahi kutoka na machozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaondoka unaachana nani? Watoto bado ni wadogo hawa, mbona unaniachia mashaka jamani? Machozi mwanamume anamwagika. Hatari. Hivi angelikufa wakati anazaa, angekuachana nani? Wangapi wanaaga dunia na mtoto anabakia hai baada ya kuzaa kwake? Mtoto huyo anakaa na nani? Ahibai alkiram, i'maru almasajid, kuimarisha misikiti ni wajib ala jamii almu'minin, ni jambo la wajib kwa waumini wote. Sote tuungane kuhakikisha kwamba nyumba ya Allah inakaa hali inayostahili. Watu wahudhurie sala ndani ya msikiti, kwani Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema la salata li jari almasjid illa fi almasjid, hakuna sala kwa jirani wa msikiti isipokuwa msikitini atakaposwali. Hakuna kuswali nyumbani kwa wanaume, wanatakiwa wanaume waswali msikitini, na akiswali nyumbani ana sala. Fasuila waman jaru almasjid, Ali bin Abi Talib akaulizwa ni nani jirani wa msikiti? Akasema man samia nida, atakasikia Allahu akbar, Allahu akbar, atakasikia adhan kisha akaswali nyumbani kwake hana swala. Ali bin Abi Talib bahrul ulum, kama qala alayhi salatu wasalam. Maneno haya anasema Ali bin Abi Talib, bahari ya elimu. Mtume akisema ana madinatul ilmi wa aliyu abwabiha, mimi mtume wenu ndio mji wa elimu na Ali ndio milango yake. Anatuambia kwamba hakuna swala kwa atakayeswali nyumbani kwake wakati anasikia adhan. Leo salatu fajr wanaswali familia mbili ya matatu. Huyu bwana wa geti hapa mwenye ukuta jirani ya msikiti na ndugu yangu Mwakwere, mimi nikiwa mbali, basi wanaswali wao salatu fajr. Watu wanabaki ndani ya majumba yao, hawataki kuitokea salatu fajr. Rijal la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah anasema wanaume wa kweli, wanaume wa kisawasawa, Sala zao vizuri. Watukufu wa Islam, tusalini msikitini na tuimarishe nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala popote tutakapokuwa. Wallahu almu'in wal musaddiq. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu mara nyingine na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu ya kwamba sote hapa nyumba yetu ya asili ni msikiti ambao ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndiyo tunatakiwa kutuliza nyoyo zetu, hapo ndio tunatakiwa kumaliza senti zetu kwa sadakati mbalimbali ili kuimarisha nyumba ya Allah jalla jalaluhu. Lakini hebu tuangalie leo Waislamu sisi tukiona msikiti tunaamrishwa kutoa kwa wingi, tunatoroka, kisha tunaambiana bwana, msikiti ule mchango mchango ule. Naam, utakuwa wa mchango kwa sababu wa mchango ni sadaka, na sadaka imekuja ni kwa ajili ya waumini. Nikimalizia hotuba yangu, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake Muhammad, wa qul ibadi alladhina amanu yuqimu salah, Muhammad, waambie waja wangu walioamini wasimamishe swala, waswali kisawasawa, wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe tulivyowaruzuku, min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, kabla ijawafikia wao siku ambayo siku hiyo haina biashara, haina kuuza wala kununua, wala hakuna urafiki na ujamaa. Waambie watoe hao na wasali. Hii ni aya ndani ya sura Ibrahim, ni amri. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waambie waja wangu walioamini, wamesilimu wakawa Waislamu, kisha wakabeba sifa ya imani. Wakishaibeba sifa ya imani, sasa hao ndio amri inawaangukia ya kwamba waambie wasali na watoe tulivyowapa, na vyote hivi ni kwa ajili ya kuimarisha msikiti wanaoswali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad.